Kubwa ambalo limetuleta hapa na limefanya tuwaite leo kuja hapa ni uzinduzi wetu wa kilele cha wiki ya wananchi. Wote ni mashuhuda. Young Africans itakapofika Agasti 4 pale Benjamin Mkapa itakuwa ni sikukuu ya Yanga. Itakuwa ni kilele cha furaha, kilele ambacho mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans tutakutana sehemu moja tu, nako ni Benjamin Mkapa, kwa ajili ya kwenda kufurahia yale ambayo tumeyavuna kwa msimu uliopita, kufurahia timu ambayo tumeijenga na kwenda kuanza pamoja safari mpya ya msimu wa 2024-25. Tumewaambia kilele ni Agasti 4, lakini kama ilivyo tamaduni ya Young Africans, sisi tuna wiki ya wananchi. Tuna kilele ambacho ni Agasti 4, lakini huwa tuna wiki, na hiyo wiki kickoff yake ndiyo inaanza leo. Kwa hiyo taarifa hii iende sehemu zote ambako mashabiki, wanachama wa klabu yetu Young Africans wapo. Leo ndiyo tumezindua, leo ndiyo gia ya kwanza ya kuifungua wiki yetu ya hamasa, wiki yetu ya furaha, kuifungua sikukuu yetu ya wananchi ambayo kilele chake ni Agasti 4 pale Benjamin Mkapa. Sasa nianze kwa kuwapitisha ratiba nzima ya wiki hii itakavyokuwa kuelekea kilele cha siku ya wananchi siku ya Jumapili. Siku ya leo kwanza, tuje tukasahau. Siku ya leo tuna mapokezi makubwa Bwana Haji. Young Africans ni mabingwa wa kombe jipya la Toyota Cup. Ni kombe jipya na Yanga hatujalichukulia hapa, tumelichukulia Afrika Kusini. Kwa timu itakapowasili usiku wa leo tutakuwa na mapokezi makubwa. Ni saa 9, saa 9 usiku timu itawasili pale uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Na nitumie fursa hii kuwaomba sasa wanachama na mashabiki wa Yanga pote hapa Dar es Salaam, twendeni leo pale airport tukawapokee wanajeshi wetu na tuwaonyeshe kwamba tunaanza kwa kishindo season hii ya 24-25. Jana niliwatizi kidogo nikawapa ratiba ya shughuli itakapokuwa pale airport kuanzia saa 5 mpaka saa 9 itakapofika. Yaani tutafika pale saa 5 usiku leo. Tutafika pale tukiwa tumekamilika, wenye ngoma, wenye matarumbeta, matawi mbalimbali, njooni pale airport. Na nimesema mkija pale kwa sababu tuko wengi, wewe unapokuwa nyumbani huko, kama umepika zako kababu, umepika kachori, umepika mandazi kidogo, umepika sambusa, una juice, beba zote, njoo nazo pale. Kazi yetu leo ni kula, kucheza na kuisubiri timu yetu kuipokea. Katikati ya saa 7 kwenda saa 8 pale kuna ratiba maalum ambayo tumeitengeneza, na hii ni ratiba maalum ya kuwasimanga na kuwasema watu wote ambao walitia aibu taifa letu walipokwenda Afrika Kusini. Walikwenda Afrika Kusini dhidi ya Kaizer Chiefs, wakachukua chuma 4 na walichoma mpaka uwanja wa watu moto. Kwa hiyo leo tunakwenda kutenga lisali moja la kuwasimanga tu saa 7 mpaka saa 8. Huo ni muda wa unasimanga, unakula, unasimanga, unakula, unasubiri timu iwasili. Timu ikiwasili saa 9 tunawapokea wachezaji wetu kwa bashasha, vifijo na nderemo. Baada ya pale tunawaruhusu waende, kwa sababu sisi tuna shughuli nyingine pale ya parade. Kwa hiyo tutawaruhusu players wetu na technical staff, kwa sababu wamechoka na safari, watangulie wao, kombe watatuachia pale. Kwa hiyo tutaanza msafara pale usiku kutoka airport kuja hapa makao makuu kuleta ubingwa wa Toyota Cup ambao tumeutoa kule Afrika Kusini baada ya kumfunga Kaizer Chiefs.